Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mudabbir alumuri wa muqaddir alaqdar wa mulij al-layli fi an-nahar wa mulij an-nahari fi al-layl tadhkiratan wa dhikra li ulil basairi wal absar. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Leo nimependelea tuzungumze kuhusiana na dauru almar'ati almuslima, jukumu ama kazi ya mwanamke wa Kiislamu fil mujtama, katika jamii. Wajibu ama jukumu la mwanamke wa Kiislamu katika jamii. Mara nyingi imezoeleka kuwa mwenye jukumu katika jamii ya Kiislamu, kwa mtazamo wa haraka haraka, mtu anafikiria kuwa mwenye jukumu ni mwanaume, lakini wenye jukumu katika jamii, liwe jukumu la malezi, liwe jukumu la da'wa, basi hilo jukumu ni jukumu shirikishi kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiangalia toka mwanzo wakati anaongea na Nabii Allahi Adam, hakumtaja Adam peke yake, bali alimtaja na mkewe. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa wewe na mkeo peponi. Hakuishia kumtaja Adam, alimtaja na mkewe. Wakula na mle katika hiyo pepo nini? Raghadan haithu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara, msikurubie mti huu. Kwa hiyo tamko limeelekezwa kwa Nabii Allahi Adam, lakini wakati huo huo tamko limeelekezwa kwa mkewe Hawa. Kwa hapa tunajifunza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mtazamo wa kidini, ukitoa zile nafasi alizotupangia, anatutazama katika mtazamo mmoja. Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, hakutofautisha hapo. Na vile vile wala taqraba hadhihi shajara, katazo, wewe Adam na wewe Hawa msikurubie nyinyi wote wawili kwa pamoja kuukurubia mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa ni pamoja na wale waliozidhulumu nafsi zao nyinyi nyote. Kwa hiyo baadaye wakala katika ule mti. Ukiangalia baadhi ya watu tafsiri zao wanasema kwamba aliyokosea ni Hawa, hapana, au aliyokosea ni Adam, hapana, bali wamekosea wote wawili, walikosea wote wawili, kwa sababu wala taqraba hadhihi shajara, mwanaume aliambiwa usile katika huu mti na mwanamke aliambiwa usile katika huu mti. Kwa hiyo kila aliyekula katika wale wawili, sawasawa awe Adam ama mkewe, wote wanakuwa wamefanya makosa na wote wamekosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakula, wanasema katika ile aya kwamba wala taqraba hadhihi shajara, msiukaribie huo mti. Kwa majukumu yameelekezwa pande zote mbili, na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an akimtaja muumini wa kiume anamtaja muumini wa kike. Walmu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Na waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'd, wote ni marafiki, wote ni wasimamizi. Ya'muruna bilma'ruf, wanaamrisha yaliyo mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanayakataza yale yaliyo mabaya. Kwa hapa unaona kwamba waumini wa kiume wanakataza maovu na wanaamrisha mema, na waumini wa kike wanaamrisha mema na wanakataza maovu, wote kwa pamoja, kuonyesha kwamba hili jukumu ni letu sote. Na hata katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa illa fabilisanihi, biyadihi wa illa fabilisanihi wa illa fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Yoyote kati yenu, man, wasomi wa lugha ya Kiarabu wanafahamu, wama wa man tufidani ma'an kulla al-umumi ya akhi fasma'a. Na inapokuja ma au man katika lugha ya Kiarabu huwa inamaanisha ujumla wa wale waliokusanywa, kwamba man raa, yoyote kati yenu awe mwanaume au mwanamke, raa, ameona munkaran, jambo lisilofaa, jambo ovu, faliyughayyirhu, hilo ovu alikataze, alibadilishe, biyadihi, kwa mamlaka aliyokuwa nayo, wa illa fabilisani, kama hana mamlaka atumie lugha nzuri kulirekebisha, wa illa fabiqalbi, na akishindwa kwa maneno yake basi achukie katika moyo wake, wa dhalika adhafu liman. Kwa hiyo hapa tunatajwa wote katika kazi ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Sasa wajibu baada ya kufahamu kwamba nafasi ya mwanamke katika dini ni ipi na nafasi ya mwanaume katika dini ni ipi. Je, Mwenyezi Mungu amewabagua katika kazi ya dawa? Hapana. Sasa wajibu wetu ni upi katika jamii? Wajibu wetu katika jamii lazima, ili kuuelewa, tuwaangalie waliotangulia walikuwa wanafanya nini. Maadamu Mwenyezi Mungu katuambia sote tuna wajibu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya, tuwaangalie waliotangulia, wao walikuwa wanafanya nini kama wanawake katika kulipeleka gurudumu la da'wa mbele. Kwanza muangalie Ummul Mu'minina Khadija, mama wa waumini Bibi Khadija, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alitekeleza wajibu gani? Yeye alikuwa na daur kama mama, alikuwa na kazi ama jukumu kama mama ambaye alikuwa na watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini alikuwa na jukumu kama mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukiangalia Bibi Khadija alikuwa na wajibu mkubwa na jukumu kubwa la kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume katika kipindi hasa katika mwezi wa Ramadhani alikuwa akifanya ibada sana katika pango la Hira. Wakati ule Jibril amemteremkia kule, alitoka akiwa na wasiwasi, anarudi nyumbani kwa mkewe Bibi Khadija. Bibi Khadija anamuuliza, vipi, mbona una wasiwasi? Mtume anaanza kumwelezea yale matukio aliyokumbana nayo katika pango la Hira. Bibi Khadija kwanza alimtuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamtajia sifa ambazo ni zake, akamwambia innaka tasduqul hadith, hakika wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam unapozungumza unazungumza ukweli, watuqri dhaif, na mgeni akija unamkirimu, watuinu ala nawaibi dahri, na unawasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, fala yukhzika Allahu abada, hatokufedhehesha hatokudhalilisha Allah subhanahu wa ta'ala hata siku moja, hata kidogo hatokufedhehesha. Alafu akamwambia hiyo ni ishara ya kwamba wewe utakuja kuwa mtu mkubwa katika hii jamii. Kazi kubwa Bi Khadija ilikuwa katika, pamoja na yote, ilikuwa ni kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuondosha hali ya wasiwasi aliyokuwa nayo. Na haikutosha maneno yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Alienda kwa mtoto wa ammi yake Waraka ibn Naufal, akamwelezea yale aliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waraka ibn Naufal akamwambia Bibi Khadija kwamba innahu la nabiyyu hadhihi al-umma, hakika huyo atakuja kuwa ni mtume wa umma huu. Kazi ya mke kwa mume wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa asanadu alitimai, ngao yake ya kijamii ilikuwa ni Bibi Khadija. Bibi Khadija alijitoa katika sehemu ya majukumu yake kwa ajili ya mumewe, katika mali yake. Mtume alikuwa anafanya anachokitaka, na yeye Bibi Khadija alimruhusu maadam kinachofanyika ni dawa, alikuwa anamruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana alipokufa siku moja Bibi Khadija alitajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kifo chake. Bibi Aisha ukamuingia wivu, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekubadilishia huyo kikongwe unayemtaja akakuletea mimi binti mdogo. Akazungumza maneno haya yakamkasirisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanza kueleza mazuri ya Bibi Khadija, akamwambia awatni indama hajarani nnas, Bibi Khadija alinikusanya, aliniliwaza pale ambapo watu walinihama. A'tatni indama haramani nnas, alinipa katika mali zake pale ambapo watu walininyima. Kanat wa kanat wa kanat, Bibi Khadija alikuwa alikuwa alikuwa, akawa anataja mazuri ya Bibi Khadija katika kutekeleza wajibu wake kwa mume, wajibu wake kama mke kwa mume. Kanat kanat, alikuwa anataja mazuri. Aisha anasimulia alaiha ridwanullah kwamba yale maneno niliyokuwa namwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Bibi Khadija, kwa namna yalivyokuwa yamemkasirisha na yale aliyokuwa akinitajia, akawa ananitajia kwa muda wa mwezi mzima, ananitajia tu yale mazuri ya Bibi Khadija mwezi mzima. Fakana yuraddiduha shahra, mwezi mzima Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaja mkewe Bibi Khadija kwa wema na takriman laha, na kwa kumheshimu Bibi Khadija. Lam yatazawaja alaiha qat, Mtume hakuoa mke wa pili kwa Bibi Khadija mpaka alipokufa Bibi Khadija, kwa sababu alikuwa anajua wajibu wake yeye kwa mume wake ni upi. Alikuwa akijitoa kwa ajili ya mume wake. Mume wake ilikuwa haombi yeye, kishajua mume wake anataka kitu gani. Na katika wa ala hadha darbi sarat baadhi sahabiyati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na katika njia hii walipita humu humu baadhi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa kike wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmojawapo alikuwa ni Ummu Sulaim. Ummu Sulaim yeye alikuwa ni mke mwanzo kabla ya kuolewa na Abu Talha, alikuwa ni mke wa Malik ibn Nadhir. Leo katika sahaba kuna sahaba anatambulika kwa jina la Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ni mtoto wa Ummi Sulaim ambaye alizaa na jamaa mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Malik ibn Nadhir. Yeye Ummu Sulaim alislimu kabla ya kuslimu mume wake, alislimu kabla ya mume wake kuslimu, na akawa kipindi kile Anas ni bado mdogo. Fakanat tulaqinuhu la ilaha illa Allah, akawa Ummu Sulaim anamlakinisha mwanaye Anas ibn Malik, anamlakinisha, sema mwanangu la ilaha illa Allah. Baba mtu siku moja akamsikia mke wake akimlakinisha mwanaye yale maneno ya la ilaha illa Allah, akamwambia la tufsidi alayya ibni, mke wangu tafadhali usiniharibie mwanangu, sitaki kusikia ukimlakinisha la ilaha illa Allah. Mwangalie huyu mwanamama alichokifanya kitu gani? Akamwambia mume wangu, mume wake wakati huo hakuwa Muislamu, mume wangu mimi simharibu mtoto, mimi huyu mtoto namtengeneza. Hii la ilaha illa Allah ndiyo inayomtengeneza huyu Anas ibn Malik, inamtengeneza.
Akaondoka mumewe kwa hasira, na katika njia yake kuelekea Sham, Syria, kwa ajili ya biashara zake, huko yalimkuta mauti, akafariki Sham, Syria. Baadaye Ummu Sulaim akahama kutoka Maka kwenda Madina kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenda kule akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wewe ulipofika Madina, wakina mama wa Madina na watu wa Madina kila mmoja alikuja na zawadi yake akakupatia. Mimi sina zawadi ya kukupatia isipokuwa nikupe mwanangu. Hadha unaisun yakhdimuka, mimi nakupa kimwanangu hiki kianasi kikuhudumie kwa chochote utakachokuwa unakihitaji. Wakati huo Anas akiwa na umri wa miaka 10. Hadha unaisun yakhdimuka, huyu mwanangu hiki kianasi kitakusaidia katika shughuli zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampokea Anas ibn Malik, akawa Anas ni khadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mtumishi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ukawa ushauri wa mwanzo na saha za mwanzo Anas ibn Malik kuzipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni yale maneno maarufu ya Anas, la tufshi sirra Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ewe Anas, chonde chonde usije ukatoa siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Chonde chonde usije ukatoa siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo tuna maradhi makubwa katika jamii. Jamii imekuwa haina siri. Mambo ya nyumbani ya mume, ya familia, katika maeneo ya kusuka yanakutwa kule mambo ya mwanaume. Katika maeneo fulani watu wanazungumza mambo ya nyumbani mwao. Hili jambo amelikemea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, ya Anas la tufsi sirra Rasulillah, ewe Anas usifichue siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakawa baadhi ya wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanaenda pale, wakikutana na Anas wanamuuliza kuhusiana na mambo ya pale nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas anawaambia baadhi ya wake wa Mtume, anawaambia ma kuntu liufshia sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sikuwa mimi Anas ni mtu mwenye kufichua siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mpaka siku moja mama yake mzazi huyu Anas, Ummu Suleym, anamuuliza mwanaye kuhusiana na hali za pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anas anamwambia mama yake mzazi, ya ummi, mama yangu, ma kuntu liufshia sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mama yangu siwezi kukwambia siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo siri za mume hazifai kama mume hajaruhusu siri zake kufahamika na mama mkwe, kwamba zile amesema kwamba hizi ni siri za hapa nyumbani, haifai mke wake, mama mkwe wake kufahamu. Wala kama ni siri za mke wake, yeye mume hatakiwi kuzitoa siri za mke wake kuzipeleka kwa mama yake. Ma kuntu liufshia sirra Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik. Sasa baada ya kumkabidhi akawa anaishi pale Madina. Amefiwa, alikuwa ni mjane, mume wake amefariki. Akajitokeza kijana mmoja wa pale Madina anayetambulika kwa jina la Abu Talha, akaenda kumhitaji kumuoa yule Ummu Suleym. Na wakati huo Abu Talha hakuwa Muislamu. Ummu Suleym akamwambia Abu Talha, ewe Abu Talha, inna rijalan amthalaka mimman la yurad wa innaka rajulun kafir fa idha aslamta aj'alu islamaka li mahra. Haya maneno aliyazungumza hapa. Kuna mambo mengi, hapa kuna mambo mengi kwa Ummu Suleym. Akamwambia, wewe Abu Talha, wewe ni katika wanaume ambao wakiweka ndoano zao katika bahari ama katika mto, zile ndoano hazitakiwi kurudi bila samaki. Yani maana yake ni mtu ambaye akimwambia mwanamke maneno ya kumhitaji, mwanamke ni kazi sana kukataa. Lakini katika jumla ya mambo ambayo mimi niko nayo na kijana wangu Anas bado bwana mdogo, naomba unipe muda kidogo mwanangu akuwe dheni tuje baadaye kuliangalia hilo swala. Akakaa muda mrefu mpaka Anas kidogo akakuwa kuwa yule Abu Talha akaja tena kwa Ummu Suleym akamwambia, Ummu Suleym, vipi? Ummu Suleym akamwambia yale yale maneno, hakika vijana mfano wako ni vijana ambao wakiweka ndoano katika bahari haitakiwi kurudi bila samaki. Walakinaka rajulun kafir, lakini wewe sio Muislam.
Fa idha aslamta aj'alu islamaka li mahara, utakaposlimu Uislamu wako ndiyo mahari yangu. Na huyu ndiyo mwanamke wa kwanza ambaye aliufanya Uislamu wake kuwa ndiyo mahari yake. Leo nughali fil muhur, leo mahari zimekuwa hazishikiki. Ndio maana hata vijana wamekuwa pia kazi kuoa, mahari zimekuwa kubwa. Hatuziwekei hadi mahari, lakini aktharuhunna baraka aisaruhunna mahara. Mwanamke ambaye ana baraka zaidi ni yule ambaye mahari yake ni nyepesi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo Abu Talha akaamua kuslimu. Kuslimu akamuoa Ummu Suleym. Baada ya kumuoa, sasa hapa tunaangalia dauru almar'ati almuslima fil islah, mchango wa mwanamke wa Kiislamu katika kuleta mageuzi katika jamii. Abu Talha alikuwa sio Muislamu, kaslimu kamuoa Ummu Suleym. Ummu Suleym alifanya kazi kubwa ya kumlea Abu Talha aendane na mafundisho ya dini ya Kiislamu. Alikuwa na wajibu huo, akamtengeneza Abu Talha mpaka Abu Talha akawa ni katika maswahaba ambao ni mujabu da'wa, ambao wakinyanyua mikono yao kwa Mwenyezi Mungu mikono yao hairudi mitupu. Lakini aliyemshepu Abu Talha ni nani? Ni Ummu Suleym. Ni Ummu Suleym. Leo tunazungumza sana kuhusiana na kazi ya wakina baba kuwabadilisha wakina mama, lakini pia tuna mifano ambayo katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa kike ambao walifanya kazi kubwa ya kuwabadilisha waume zao mpaka wakawa ni mujab ad-da'wa. Huyu Abu Talha siku moja alitoka katika safari zake kwenda, aliacha mwanaye nyumbani anaumwa. Kuondoka nyumbani huku yule mwanaye akafariki. Yule mwanamama akawaambia mashoga zake, yoyote kati yenu na muambie waume zenu wasimwambie mume wangu kuwa mwanangu amefariki mpaka mimi niwe wa kwanza kumueleza mume wangu kuwa mwanangu amefariki. Yoyote kati yenu asimueleze mume wangu. Na kweli Abu Talha mpaka anakuja pale, anafika nyumbani, anapokelewa na Ummu Suleym, anauliza kwamba madha faala ibni, mwanangu anaendeleaje? Anamuuliza mkewe. Mkewe Ummu Suleym anamwambia Abu Talha, anamwambia huwa askan ma kan, mwanao hivi sasa mahala alipo ametulia kabisa, usiwe na wasiwasi mume wangu, usiwe na wasiwasi, mwanao katulia kabisa, hana shida yoyote, katulia, usiwe na wasiwasi mume wangu. Akamtengenezea chakula cha usiku, akampikia chakula cha usiku tena kizuri. Tena riwaya zinasema hata ukiangalia katika Riyadhus Salihin, fatasannaat ahsana ma kanat tatasanna qabla dhalika alyawm, siku hiyo Ummu Suleym akajipodoa akajiremba kuliko alivyokuwa akijiremba kabla ya siku hiyo. Fawaqaa biha, yule Abu Talha akajikuta anakutana na mke wake Ummu Suleym katika ule usiku. Asubuhi baada ya kuamka, Abu Talha anataka kumuona mwanaye, anamwambia mke wangu, mwanangu yuko wapi? Mke wake anamwambia waru sabii, mwanao wamekwisha mzika, mwanao wamemzika. Akakasirika Abu Talha akamwambia, hukuniambia kuwa mwanangu wamemzika hata idha talattakhtu biljanaba, mpaka nilipojichafua kwa janaba. Fala tukallimini, usizungumze na mimi, hata ati ya Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, mpaka nikaonane na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akatoka akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaenda kushtaki tukio lililotokea kwa mke wake. Mtume akamuuliza, hal taashaituma, je, jana usiku mlipata chakula cha usiku, kwa maana mlikutana kimwili na mkeo? Akasema naam, qad taashaina, si tulikutana. Mtume akamwambia Abu Talha, barakallahu fi lailatikuma, Allah subhanahu wa ta'ala aubariki usiku wenu. Ile siku Allah subhanahu wa ta'ala akabariki yule Ummu Suleym akapata ujauzito. Ujauzito ule ameupata, akaenda nao miezi 9. Ummu Suleym anatoka na ule ujauzito anaenda katika vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi yake Ummu Suleym ni kuwahudumia wale majeruhi.
Kazi yake Ummu Suleym ni kuwapa maji wale wapiganaji. Kazi yake ni zile kazi za akina mama za kutibutibu na kuwasaidia kuwapa vitu wanavyohitaji wale wapiganaji, kwa mfano chakula na maji. Hii ndio kazi. Ana mimba ya miezi 9. Baada ya vita kumalizika, wanarudi njiani, Ummu Suleym akashikwa na uchungu njiani, anataka kujifungulia njiani, bado hawajafika katika mji wa Madina. Angalia, Abu Talha kaleleka katika malezi ya dini, kalelewa na mkewe mpaka kawa mujaba da'wa. Njiani Abu Talha ananyanyua mikono yake, kamchukua mke wake, kakaa naye pembeni, msafara kidogo unasogea sogea, ananyanyua mikono kumwambia ya Allah, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unafahamu ni kwa namna gani uhibbu idha kharaja ar-rasulu an akhruja ma'ah, navyopenda mimi mtume akitoka popote anapokwenda nitoke naye. Wa idha aada an auda ma'ah, na anaporejea kutokea anapokwenda anapenda nirejee nikiwa pamoja naye. Wa qad asabani ma asabani, yaliyonikuta ni haya, mke wangu uchungu umemshika njiani, tunarudi katika mji wa Madina, hatujafika bado, safari ni ndefu. Allahumma hbisha, Mwenyezi Mungu uzuie uchungu. Allahumma hbisha, Mwenyezi Mungu zuia uchungu. Anashusha ile mikono yake mke wake anamwambia qad dhahaba anni ma kuntu ajid, mume wangu zile hisia, ule uchungu uliokuwa umenishika umekata kabisa, tuendelee na safari. Kutoka katika hali ya ushirikina mpaka anakuja kuwa mujaba da'wa. Wanafika wanaingia katika mji wa Madina, fa akhadhaha al-makhad, wanaingia katika mji wa Madina ndio uchungu umemshika Ummu Suleym, akajifungua mtoto wa kiume. Kujifungua tu, Abu Talha anamchukua yule mtoto, anamwambia mke wake, subiri huyu mtoto mpaka niende naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda na yule mtoto kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akachukua tende akaitafuna kidogo, yale maji maji ya tende akachukua akaweka katika mdomo wa nani? Wa yule mtoto. Kitoto kikawa kinafyonza yale mate ya tende ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema vitoto vya Kianswari vinapenda tende nyie, eh? Akawa anakiambia kile kitoto, vitoto vya Kianswari vinapenda sana tende. Ile inaitwa tahniki. Mtoto anapozaliwa ni vizuri akapata kitu kitamu, kwamba tende ile una na nini kidogo, yale maji maji yake matamu matamu unamlisha yule mtoto, unamwekea katika mdomo wake. Mtume akampa jina yule kijana. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akamjalia yule Abu Talha, yule mwanaye akawa ni katika qurra hufadh alquran, katika mabingwa wa kuhifadhi nini? Qurani, yeye na kizazi chake, yeye na kizazi chake. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Ummu Suleym alikuwa na mchango gani? Mchango wa malezi, kumlea mtoto mdogo Anas ibn Malik. Na Anas ibn Malik ni katika wasomi wakubwa, ni katika wasomi wakubwa wa dini ya Kiislamu wanaotegemewa katika masahaba. Anas ibn Malik alikuwa na kazi ya kumlea, kumlakinisha la ilaha illa Allah. Sisi katika jumla ya kazi zetu ni kuhakikisha tunawalakinisha, tunawafundisha watoto wetu mambo yanayohusiana na dini yao. Na ili uwe na uwezo mzuri wa kuwafundisha watoto elimu ya dini, lazima wewe mwenyewe dini uijue, lazima uifahamu, la sivyo utaenda kufundisha kitu kisichoeleweka. Lazima uifahamu dini yako. Huu ndio wajibu wetu sisi wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajibu wenu nyewe wakina mama kwamba kuwafundisha watoto dini yao. Huyu Ummu Suleym alikuwa anamfundisha Anas ibn Malik. Ummu Suleym kambadilisha mume wake kutoka katika hali ya kawaida na kuwa mujaba dawa. Ummu Suleym alikuwa na wajibu kama mke, alijua mume wake kaenda katika safari zake, karudi amechoka, kachoka tena, nimpe tena habari ya msiba usiku huu tena. Akasema jukumu la kwanza ni kumliwaza mume wangu, alafu baadaye katulia, ndio nampa taarifa ya nini? Ya msiba. Na Mtume alipopelekewa kesi hii na Abu Talha, Mtume hakumlaumu Ummu Suleym. Alitambua kwamba Ummu Suleym alitambua kwamba mume wake kachoka na alikuwa na wajibu wa kufanya nini? Wa kumtuliza mume wake. Kwa hiyo huu ni mchango wa mwanamke katika dawa.
Vitani, mwanamke anaenda kuwasaidia, kuwahudumia wagonjwa, kazi ya matibabu, kutibu. Kwa huyu Ummu Sulaim anatupa picha. Picha ya kwanza ndo inakuwa na connection na ile ya Bibi Khadija, kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alimliwaza mumewe Abu Talha. Kwa hiyo sisi dauru almar'a fi almujtama alislami ni haya mambo ambayo nimefanya nini, nimeyataja hapo. Lakini dauru almar'a, mchango wa mwanamke katika jamii ya Kiislamu ni kutoa elimu. Bibi Aisha kanat faqihat almadina, alikuwa ni faqiha katika mji wa Madina, na wengi katika maswahaba alikuwa akiwarekebisha kuhusiana na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali baadhi ya masahaba walikuwa wakienda kwa Bibi Khadija kuuliza kuhusiana na mambo mbalimbali kuhusiana na hadithi, kwamba ma ashkala alaina hadithun qattun fasalna anhu Aisha illa wajadna indaha ilma, hatukupata tatizo la hadithi kabisa, tatizo hilo tukampelekea Bibi Aisha, isipokuwa tunapata kwa Aisha na elimu ya kutosha kupitia hiyo hadithi. Kwa mchango wa mwanamke ni kutoa elimu, kutoa elimu kwa umma ni katika mambo ambayo wanawake wanafanya nini, wanatakiwa kuyafanya, na mifano iko mingi sana. Ukimwangalia Asmaa binti Abi Bakrin, Asmaa binti Abi Bakrin ni mke wa Az-Zubair ibn al-Awwam, ni mtoto wa Abi Bakrin as-Siddiq, ni dada yake na Aisha binti Abi Bakrin, ni shemeji yake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asmaa binti Abi Bakrin. Katika jumla ya mambo tunayojifunza kutoka kwa Asmaa binti Abi Bakrin kwamba alikuwa ni mtunza siri, na alifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha Mtume anahama kwa amani kutoka Maka kwenda Madina. Huyu Asmaa binti Abi Bakar alikuwa na kazi ya kupeleka chakula. Kipindi kile Mtume yupo katika pango pale Ghar Thauri pale amejificha yeye na Abi Bakari. Yeye huyu alikuwa anatoka anapeleka chakula, na wakati huo alikuwa na mimba ya miezi 9, anakata safari jangwani kwenda kupeleka chakula kumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na babake. Ana mimba ya miezi 9, angalia changa lile la jangwani, anapeleka chakula Mtume afike salama, Mtume asije akafa na njaa. Na katika jumla ya riwaya zilizopokelewa ni kwamba siku moja babu yake huyu Asma binti Abi Bakari alikuja nyumbani kwa Abi Bakari, kwa sababu Bakari hakuwa amemwambia baba yake kwamba yeye anahama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilikuwa ni tukio la siri. Babu yake anakuja anamuuliza, baba yako yuko wapi? Anasema, baba yangu bwana mimi hayupo, ameondoka. Ameondoka, amewaacha na nini? Asma binti Abi Bakari anamwambia babu yake kwamba ametuachia furushi hili la fedha. Na kwa kuwa baba yake na Abu Bakari alikuwa ni kipofu, yule Asma binti Abi Bakari akauchukua mkono wake akauelekeza katika furushi moja ambalo lilikuwa limekaa katika mazingira ambayo ukiligusa unahisi kama kuna fedha ndani. Alipogusa akasema, basi kama amekuachieni fedha za kutosha hamna shida. Kumbe kulikuwa hamna kitu. Abubakari ameondoka, aliyakuwa hakuacha chochote kikubwa kuachia wakina Asma binti Abi Bakari, lakini yote alikuwa anamtuliza babu yake. Siku moja Abu Jahal alikuja tena nyumbani pale akamkuta Asma binti Abi Bakari, anamuuliza, aina dhahaba abuk, baba yako ameenda wapi? Asma binti Abi Bakari anasema la adri, sijui baba ameenda wapi. Anaificha ile siri ya kwamba baba yake ameondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamejificha pangoni, anaficha ile siri. Yule Abu Jahal akampiga kofi Asma binti Abi Bakar, akampiga kofi moja shavuni, kofi ambalo riwaya zinasimulia akisimulia yeye mwenyewe Asma binti Abi Bakr, kofi ambalo liliondosha hereni yangu katika sikio langu, lilikuwa ni kali sana mpaka hereni ikanivuka kutoka katika sikio langu. Na wakati huo Asma binti Abi Bakr akiwa na mimba ya miezi 9, Asma binti Abi Bakr. Kwa ukiangalia haya matukio unakuta kwamba mwanamke wa Kiislamu ana wajibu mkubwa katika dawa, ana wajibu mkubwa katika malezi, ana wajibu mkubwa katika kusimamia nafasi yake kama mke. Lakini wajibu wa mke katika jumla ya wajibu wake, katika jumla ya daur au role anatakiwa aiplay katika jamii, ni kwamba anatakiwa ni awe ni mwanamke ambaye ana ushauri mzuri kwa mumewe. Katika jumla ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa akiyafanya. Kwa mfano katika ile Sulhul Hudaybiyah waliporudi, katika jumla ya ushauri aliofanyia kazi ulikuwa ni ushauri wa mkewe Ummu Salama, pale ambapo aliwaambia masahaba zake, jamani, tumezuiwa kufanya ibada hiyo ya hija, turudini Madina. Masahaba wakasema hapana, haiwezekani ya Rasulullah, tukubaliani. Mtume akaenda katika hema lake, aliyakuwa amehuzunika. Ummu Salama anamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo katika hali ya huzuni, anamuuliza una tatizo gani mume wangu? Mtume anamwambia, masahaba nimewambia bwana tugeuze twende Madina, wameonyesha kama vile kuhuzunika, kwa nini tunarudi Madina bila kufanya ibada ya hija? Ummu Salama akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mume wangu, atuhibbu dhalika, hilo la masahaba kurudi Madina unalipenda? Mtume akasema mimi napenda turudi Madina, tumeshazuiwa, turudi Madina kwa amani. Mwanamke Ummu Salama anamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, mchinje mnyama wako na mwite kinyozi wako akunyoe, na usizungumze na mtu yoyote, fanya hayo mambo, wewe anza safari, rudi Madina. Mtume akatoka katika hema lake alilokuwemo Ummu Salama, akaenda akachinja mnyama wake akanyoa. Maswahaba walipoona Mtume anachinja ananyoa, na wao wakaanza kuchinja na kunyoa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini haya Mtume aliyafanya kwa ushauri wa mwanamke, aliyafanya kwa ushauri wa mwanamke, wa mke. Kwa haya ni katika majukumu ambayo tunatakiwa tuyabebe sisi kama wadau wa dini ya Kiislam, sisi kama wafasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa majukumu ya kwanza ni kuelimisha jamii. Jukumu la pili kuilea jamii. Jukumu la tatu ku play part yetu kama wake. Mume anarudi nyumbani anakuwa na stress mbalimbali, kazi ya mke ni kuondosha zile stress, sio kuongeza stress. Nakumbuka siku moja kuna tukio moja, mtu mmoja alinisimulia, yeye ni dereva bodaboda. Siku moja akahangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni, mvua ilikuwa inanyesha, hakupata abiria. Jioni ndo kapata abiria, akampa shilingi 3000. Karudi nyumbani, anamwambia mke wake, bwana, mimi leo nimehangaika, nimepata shilingi 3000 tu ndo ninayo leo. Sasa angalia chochote unachoweza kukifanya, tupate chochote, tule chochote. Mwanamke anamwambia mwanaume, bwana, mimi uniingizi jikoni muda huu. Mimi uniingizi jikoni muda huu. Mimi hiyo shilingi 2000 kanunulie chips na mshikaki, buku utajua mwenyewe unaenda kufanya nini. Hiyo buku utajua mwenyewe unaenda kufanya nini. Mimi 2000 kanunulie chips na mshikaki mmoja, haya. Hiyo buku utajua unaenda kufanya. Mtu karudi na stress, mvua, kupata wateja, kampata mmoja tu. Lakini anatoka katika kazi yake na stress, anakuja kukutana na nini? Na stress nyingine ndani. Kwa hiyo tukiplay part yetu vizuri, tukiplay part yetu vizuri ya malezi, watoto kuwakagua, kuangalia. Leo watoto wanakuja tu, watu wakagui. Maadamu mtoto karudi mzima basi watoto kuwakagua. Na leo matatizo mengi ya kimaadili, mtihani mkubwa. Kwa hiyo kuna wajibu wa kuwakagua watoto, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'ah ahafidha am dayya. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kila anayechunga kuhusiana na kile alichokichunga. Ahafidha, je, alikiangalia vizuri? Am dayya, ama alikitelekeza. Haya ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupitia hii mifano niliyoitoa, tumeona ni kwa namna gani mwanamke ana mchango katika jamii, ana mchango katika jamii ya Kiislamu. Tumefahamu katika upande wa elimu Bibi Aisha, katika upande wa ushauri Ummu Salama, katika upande wa kumbadilisha mwanaume kuwa mwanaume bora Ummu Suleym, katika upande wa kukiangalia kitoto kukilakinisha Ummu Suleym. Nasaha nzuri kwa mume. Mume anasema unaniharibia mwanangu, mke anamwambia hapana, mume wangu, mimi mtoto huyu mimi namtengeneza. La ilaha illa Allah ndio inafanya nini? Inamtengeneza. Tena bil hikmati wal mau'izati al hasana. Tena shida kubwa hivi sasa iliyokuwepo mpaka hivi sasa, shida kubwa hivi sasa, hata ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika. Leo tuna mtihani mkubwa. Takwimu zinaonyesha kwa mujibu wa taarifa tunazozipata ni kwamba ndoa takriban 300 kwa mwezi zinavunjika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndoa 300 kwa mwezi. Ndoa mia ngapi? 300. Nini? Ni kwamba kweli wanaume wanaweza wakawa wanakosea, Lakini lugha inayotumika katika kuwarekebisha pia nayo pia ni nini? Ni changamoto. Kwa hiyo tukifahamu majukumu yetu kama wadau na wanawake wa Kiislamu, wallahi nasema jamii yetu itakuwa imesimama mahala pazuri. Wanaume watabadilika, sio kusubiri tu wanaume kuwabadilisha wanawake, bali na wanawake kuwabadilisha wakina nani? Wanaume. Kwa hiyo hadha, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu tunaweza kuulizana, alafu tufunge kipindi chetu.